Leo una kazi rahisi sana, kazi rahisi kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imechukua mawazo yetu, imechukua matatizo yetu na kuyapa kipaumbele na kuiweka ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mgombea mwenza, sisi kilio chetu kikubwa hapa ni barabara ya kutoka Sibiti, kutoka Singida na kutuconnect na njia ya Arusha kuelekea Bariadi. Hii barabara ni muhimu sana kwetu, lakini ni muhimu sana kwenye mkoa wetu huu wa Simiyu, na wabunge wenzangu wote hapa wanafahamu hilo. Namna ya kuikomboa Simiyu ni kujenga barabara. Barabara hiyo imo ndani ya ilani. Sisi tukuombe tu, fikisha salamu zetu kwa Mama Samia kwamba tunamshukuru sana, na wewe tukushukuru sana, na sisi tunakuamini wewe. Wewe ni msimamizi mzuri. Mama Samia anakwenda kupata msaidizi mzuri, na sisi tutakuwa nyuma yako kuhakikisha. Subirini kidogo, wa vuvuzela, tunaomba mambo makubwa hapa, msilete utani. Vuvuzela oye! Ukimpata mfalme mwambie shida zako wapi? Hapo hapo, na mfalme yuko hapa, msaidizi wa mfalme. Mgombea mwenza, sisi barabara hii ilikuwepo kwenye ilani iliyopita na ipo kwenye ilani hii. Kwa hiyo tukuombe tu, tutakapomaliza uchaguzi tunataka kuona sasa wakandarasi wako site. Feasibility study ilishaisha, kila kitu kilishaisha, wakandarasi walishakuwa tayari, wanabakia tu kupewa pesa kusudi waje waanze kazi. Kwa hiyo hili na madaraja aliyosema hapa mgombea mwenza yako sita, nitakuja kuyatafsiri siku ingine nikija hapa kwenye mikutano yetu sasa sisi ya ndani, lakini likiwepo lile daraja alilotuahidi Mama Samia, daraja la pale Mwamanongu. Mwamanongu oye! Shida yetu, makamu wa rais ajaye na mgombea mwenza wa sasa, Meatu katika mkoa wa Simiyu, Meatu ndiyo wilaya na jimbo ambalo lina shida ya maji kuliko majimbo yote ya mkoa huu wa Simiyu. Kipindi kilichopita nilipokuwepo mimi nilikuwa ni mmoja ya wadau waliogombania sana huu mradi wa maji kutoka Lake Victoria. Tukuombe utufikishie salamu kwa mama kwamba katika mipango kazi tunayoiona ndani ya ilani kwamba sisi tumewekwa phase 2. Sasa hii phase 2 hatujaridhika nayo sana. Tunataka sisi na sisi tuwekwe phase 1 kwa sababu sisi ndio wenye shida ya haraka ya maji kuliko hata hao waliopo ndani ya phase 2. Samanini sana waheshimiwa wabunge wenzangu.